Na mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumatatu, tarehe ikiwa ni 17 mwezi ni Mei mwaka 2021. Matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo bila shaka umzima. Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1 ambapo kama ilivyo ada mtazamaji, huwa tunakuletea taarifa kutoka kaunti mbalimbali humu nchini pindi tu zinapojiri, na vilevile kukujuza matukio mbalimbali na kuandaa mijadala ambayo bila shaka inakuhusu kwa njia moja au nyingine. Kumbuka ya kwamba wiki jana mtazamaji, kumekuwa na mengi ambayo yameshuhudiwa humu nchini, hususan kuhusiana na ule mswada wa BBI ambao ulipata pigo baada ya ule uamuzi wa mahakama kuu. Na hivyo basi leo hii tutakuwa tu tunazidi kuzungumzia hilo swala na kuangazia jinsi ambavyo uamuzi huo umeathiri wananchi humu nchini, na vilevile yale ambayo wanasiasa wamekuwa wakisema. Jukumu la wanasiasa sasa hivi kwa wananchi ni lipi? Na bila shaka mtazamaji, ni mjadala ambao nitakuwa na ufanya nikizungumza naye Dan Migosi ambaye ni mhadhiri, na vilevile tutakuwa naye Douglas Shamalla ambaye ni mwenyekiti wa Youth Alliance. Tutakuwa tunazungumza tu kuhusiana na athari ya mchakato huo mzima kwa vijana humu nchini. Na bila shaka mtazamaji, utakumbuka ya kwamba baadhi ya matukio mengine ambayo tumeshuhudia humu nchini ni kwamba matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE yalitolewa, na sasa hivi kile ambacho wengi wanajiuliza, je, hatua itakayofuata kwa hawa vijana ni ipi? Manake tunafahamu ya kwamba baada ya ule mtihani wa kitaifa kutokea wa KCSE, basi inakuwa ni jukumu la wale wazazi na hata wale wanafunzi kulingana na matokeo yao kuangazia ni kipi ambacho watakuwa wanazingatia katika siku za usoni. Na hivyo basi tunaangazia mstakabali wa taifa, ni yapi ambayo yamekuwa yakifanyika humu nchini, na bila shaka nitakuwa nazungumza naye Dan Migosi ambaye ni mhadhiri, na vilevile tutakuwa naye Douglas Shamalla ambaye ni mwenyekiti wa Youth Alliance. Karibu sana mtazamaji kwenye Tamrini. Kumbuka ya kwamba pale kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCChannel1, @Nancy Okware. Tupe maoni yako kuhusiana na yale ambayo tutakuwa tunazungumzia leo hii hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Na basi moja kwa moja mtazamaji, tuingie tu kwenye mjadala wa siku. Karibu sana wageni wangu. Bila shaka pengine tukianza nawe Bwana Migosi, kuna mengi ambayo yameshuhudiwa humu nchini wiki jana, na hususan tuzungumze tu kuhusiana na ule mchakato wa BBI ambao ulipata pigo. Tuangazie, je, unaona ya kwamba baada ya ule uamuzi kutolewa na mahakama kuu, sasa hivi yale ambao wanasiasa wamekuwa wakisema, unaona ya kwamba ni mambo ambayo pengine mwananchi anapoangalia anaona ya kwamba hawa ni viongozi ambao bila shaka licha ule uamuzi ambao umetolewa na mahakama bado wana yale matumaini ama maslahi ya mwananchi moyoni?
Asante sana Nancy, nashukuru kwa mahala hapa hivi kwa Tamrini, na mengi kweli yamekwisha tokea tangu wiki iliyopita, na hasa yale yaliyotokea kuhusu kule kutupiliwa mbali kwa ile BBI, lakini naamini ya kwamba kuna mengi mazuri yaliyokuwa ndani, kuna mengi machache pengine yalikuwa na maswali maswali, lakini sasa hivi ni vigumu sana kuweza kusema ya kwamba waweza kushinda ama kushindwa, kwa sababu sasa uko katika mikono ya serikali. Lakini kwangu ni ya kwamba uchambuzi maalum haukuweza kufanywa kabla uende katika ile kiwango cha kupitishwa. Naona ya kwamba kuna haraka fulani ilipoenda na ikaweza kwenda haraka haraka, pengine vipengee fulani hazikuweza kuchunguzwa fulani, ili ya kwamba usifike katika kotini utupiliwe mbali. Lakini kwa yote tunajua ya kwamba wanasiasa na siasa zao lazima kuna mshindwa na mwenye kushinda. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba yote ikija itakuwa ni sawa, lakini kuna watu wana mambo mengi wanaulizana, kwa nini kaenda hivi, kwa nini kaenda vile, lakini tunaamini ya kwamba yale yalimo ndani, mimi kwa maono yangu naona kuna mengi mazuri ndani na kuna pengine machache yenye ingeweza kuzungumzwa kidogo, ili ya kwamba tuweze kuwa na uwiano mmoja.
Naam, pengine nikipata kauli yako Bwana Shamalla, kauli yako ya ufunguzi kuhusiana na huu mjadala. Manake kama tulivyokuwa tukisikiza baadhi ya wale wanasiasa wakitoa maoni yao, kuna wale ambao walisema ya kwamba sasa hivi pengine umefikia ule wakati ambapo lile jopo ambalo lilikuwa linashughulikia hii swala la BBI lianzie pale mwanzo, kwa mfano kuangazia yale masuala ambayo yaliibuliwa na mahakama, kwa mfano kuhakikisha ya kwamba ile tume ya IEBC kuna ile idadi ambayo inastahili. Pengine unaona ya kwamba hiyo ndio hatua ambayo imesalia kwa sasa hivi, kuangalia tena ni wapi ambapo tatizo lilitokea na kurekebisha.
Okay, ukiangalia vile uamuzi ya koti, Okay, kwanza tena kuanza kuangalia hiyo maneno upya ya IEBC, kuangalia ile commission na pia kuangalia ile committee, the IEBC, the body ambayo inashughulikia mambo na BBI, itakuwa ngumu sana kuanza fresh. Ile tu imepea wakati ambayo inatakana sasa serikali iangalie zile vitu ambazo zilikuwa raised in that some critical matters ambayo in terms of process ambazo zinafaa zishughulikiwe tukiendelea mbele. Lakini pia cha muhimu ni kwa viongozi pia kuhakikisha kwamba kila wakati ambao wanatoa matamshi ikuwa matamshi ambayo inaunganisha Wakenya, kwa sababu the objective ya BBI ni kuleta Wakenya pamoja na kila mwanasiasa, kwa sababu vile kuko hakuna ule mwanasiasa ambaye amejitokeza kusema kwamba tunapinga BBI. Kama hasa ni hivyo, inamaanisha kwamba tukuwa na ile consensus, kwa sababu Wakenya tunataka umoja. Wakenya tunataka wale ambao wanafanya biashara, wale ambao wanafanya kila vitu tofauti, tukuwa na ile umoja so that tuendelee mbele. Sasa mambo na ruling is to affect vile ambao tunaendelea. Tuko na mambo mengine ambayo inatu affect kama wananchi, tuendelee kama kawaida. So viongozi pia inafaa wakuwe very careful ili wasitukawanishe kwa misingi ya kikabila, misingi ya aina yote kwa sababu ya BBI.
Naam, tukirejea kwako Bwana Migosi, na vile vile kama vile ambavyo Shamalla ameibua hilo swala kuhusiana na kuunganisha Wakenya, maanake tunafahamu ya kwamba safari ya BBI ilipoanza, kile ambacho kilichochea hasa kilikuwa ni kuunganisha Wakenya, hasa baada ya uchaguzi ambapo kulikuwa kunashuhudiwa ghasia za mara kwa mara, na kuna hili swala ambalo sasa hivi tunashuhudia kwamba ndio kuna lile pigo ambalo limepatikana, lakini leo hii ni kwamba mwanasheria mkuu ameelekea ama amekata rufaa dhidi ya ule uamuzi, na ni kwamba kuna yale ambayo tunatarajia kwamba sasa hivi uamuzi ndio ulitolewa na mahakama, lakini bado tunasubiri kuona hatma itakuwa ni ipi. Lakini tuangazie upande wa Wakenya. Tumeshaona wanasiasa wamekuwa wakitoa maoni yao katika siku ambazo zimepita. Pengine sasa hivi upande wa wananchi ni ujumbe upi ambao wananchi wanastahili kuwa nao sasa hivi? Watasikiza upande mmoja wa wanasiasa wakisema mambo haya, wasikize wengine wakisema haya, lakini kama mwananchi msimamo wake unastahili kuwa ni upi hasa kuhusiana na hili swala la kuwa pamoja, kusalia kwamba wameungana?
Tunapoona wakati BBI ilipoanza kulikuwa na mambo machache sana yalimokuwa ndani, na baadhi yao yalikuwa ni kuunganiza Wakenya wawe pamoja, tuwe wandugu na wadada, tukiishi kama taifa moja. Lakini chopo lilipoingia ndani, wanasiasa wakaingia ndani, ikakuwa ni ya kwamba kila mtu anataka interest yake ingie ndani, na kila mtu alipoanza kudhania kwamba interest zake ziingie ndani, definitely mambo ilibadilika kidogo, mambo mengine yakaongezeka, yale hayakuwa na utata ama ya kuweza kuunganisha watu pamoja, kama vile kuongezeka kwa constituencies. Hilo sio jambo lilikuwa linawanya Wakenya kabisa, lakini jambo lilikuwa linawanya Wakenya kabisa ni kama lile la mtu anaposhinda katika kiti kile cha urais na ameshinda na naibu wake, yule mpinzani wake wa pili anarudi nyumbani bila chochote, na huwa ametumia pesa nyingi ama fedha nyingi na resources nyingi. Ikawa ni ya kwamba tuwe na njia inaweza kuleta watu pamoja ili mtu asije akajisikia ni kana kwamba yeye amepoteza sana. Sasa tunapoona ya kwamba ni kama mambo mengi yaliingia ndani, Wakenya wengi wamechanganyikiwa ni kana kwamba waweze kusupport ile BBI ama wasisupport. Lakini unakuta ya kwamba wakati viongozi wanapopigana ama wanawazuzana ni kama mpira wa football. Wao wanapigana timu hii na timu hii. Timu moja definitely lazima ishindwe na timu moja lazima ishinde. Hakuna wakati timu zote zitashinda. Lakini huwa mahali watu wanafika wanasema tufike katika consensus, kama vile ndugu yangu amesema. Kama tungeweza kuchambua ama waangalie yale mambo ya utata kabisa, iangaliwe kwa undani ili watu waketi katika meza moja wakizungumza waseme ili jambo alichakuwa zuri, ili jambo linaweza fanywa hivi na vile, pengine mambo ingekuwa vizuri. Kwa maana siku zilizopita, Nancy, watu wengi wamekuwa ama serikali imekuwa ikilalamika ikisema ya kwamba mishahara tunalipa ni nyingi sana, wage bill imekuwa juu sana. Ikawa ya kwamba tunalia kwamba ni njia gani pia tunaweza kureduce wage bill, lakini na tukasema maybe njia iwapo itapatikana Iwe reduced, iwe punguzwe kidogo, ili ya kwamba Kenya iweze kuwa na maendeleo. Maana iwapo tutakuwa na bloated government ama tuwa na viongozi nyingi sana, ama department nyingi sana, ma authorities na kila kitu, pesa zitaenda zote. Kenya itakuwa stagnant, watu watakuwa maskini siku zote za maisha yao, tutakosa vifaa na vitu fulani, na itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini sasa imefika wakati inataka tujiangalie, tuseme ni kitu gani kama Wakenya na wandugu tunaweza kuketi pamoja, tuzungumze, tuweze kufikia jambo linaweza kutupeleka mbele, ili ya kwamba tufikapo mwaka ujao tusigawanyike na tusipigane.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli yako, na tutakuwa mtazamaji, tunaendelea na huu mjadala.